Inakuwaje mzee wangu?
Kwema mzima?
Mzima kaka, niambie.
Kwema, uko wapi shehe wangu?
Bwana, tuko hapa Ustawi hapa.
Ustawi wa jamii?
Ya Ustawi hapa.
Hizi taarifa ni za kweli kumbe.
Vipi hivyo?
Tumeambiwa hapa kuwa umetelekezewa mtoto na mzazi mwenzako.
Ni kweli amefanya hivyo, lakini unajua mimi nataka nimalize utata kwa sababu ni jambo ambalo haliishi. Yaani kila siku tunazungumza kitu kimoja, kitu hakiishi. Mimi nilikuwa nyumbani, amekuja kweli, amemtupa mtoto nje ya geti, na mimi kutokana na status yangu kwa mtoto wa kike ambaye amebeba mtoto tumboni miezi 9, yeye anakuja kumtupa. Yaani kwa sababu tu anadai kwamba mimi labda sihudumii au vipi. Nikasema hamna shida, sababu yule mtoto bado ana utata mpaka sasa hivi. Kwa mimi nilichokifanya, nilimchukua yule mtoto nikamweka kwa brother wangu kwa siku kadhaa, nimeona ni cancel baadhi ya ratiba, tumekuja Ustawi hapa kumfanyia DNA. Nimelipa mimi gharama kila kitu, lakini cha kushangaza yule mwanamke, yani mtoto tumefanya kumuiba, kwa sababu yeye alivyosikia tu leo kuna DNA alitoka na bodaboda na akaenda kuenda kumchukua mtoto, na anasema kabisa DNA mimi sihitaji tena, mnamdhalilisha mtoto. Kwa hiyo mimi mwenyewe kiukweli niko njia panda, lakini mimi niko tayari kwa majibu yoyote ambayo atatoka. Wakisema wa kwangu mimi nitamlea, wakisema sio wa kwangu na uwezo pia wa kumlea, kwa sababu ndio msanii wa Singeli ambaye nina mzunguko mkubwa wa hela kuliko yote.
Kwa hiyo mmepishana kauli kwenye swala gani zaidi, ukiachilia mbali mzazi mwenzako kuja kukuachia mtoto?
Unajua mimi napendaga vitu viishe, yani mimi napenda vitu viwe na mwisho. Hata tukiwa tunabishana kitu, napendaga mwisho wa siku mmoja akubali kwamba dai bwana kweli. Mbona niliona hili swala haliishi? Mimi nimelipa DNA. Kwani DNA shilingi ngapi ndugu yangu? Mimi nimelipa kwa ajili ya kufanya DNA, lakini mwenzangu hataki tena DNA. Yaani tulipomwacha mtoto, yeye ndo akachukua bodaboda akaenda kumfuata yule mtoto, na anasema kwamba yeye DNA tena hataki. Kwa hiyo unapata picha kabisa kwamba yule mwanamke hana uhakika na baba wa mtoto.
Amefanya hivyo baada ya kusikia kwamba wewe umerudiana na mke wako Rahima.
Yes, na nahisi itakuwa ni kwa sababu hiyo, lakini all in all yule ni mke mzuri, yani haiwezi kuwa hivyo, yani hivyo tu mzee. Wewe piga mahesabu Mambi, kuanzia mahali ya ukumbi, hela mapambo, sijui vyakula, vinywaji, kaka yangu, suti, kiatu, blaza. Haiwezi kuwa hivyo kirahisi tu yani.
Kwa hiyo Makabila, unataka uwathibitishie umma ya kwamba umerudiana na mkeo.
Hilo tuliweke pembeni kwanza, tudili na hili kwanza lilokuwepo Mambi.
Hili nalo pia la Makabila, hili nalo pia la umuhimu.
Mambo ni mengi sana. Ya, ni kweli iko ipo.
Kwa hiyo ilikuwaje tena, wewe ndo umeanza kurudisha majeshi ama yeye mkeo ndo ametaka yaishe?
Unajua kwenye swala kama lile hamnaga mjinga, ni kama mtu anaamua kujishusha maybe kwa ajili ya kutetea ndoa yake, iwe mwanamke au mwanaume, hakunaga tatizo. Ndio maana hata haikuwa kazi ngumu, kwa sababu tumepitia moment nyingi, tumepitia hapo ndani nyingi. Kwa hiyo all in all maisha inabidi yaendelee. Mzee wangu, mbona Baba Levo bwana karudi kwa mke wake bwana, kwa mimi
Waswahili walizungumza mengi sana, ikiwamo swala zima la Makabila kulelewa na mkewe. Pia hili umelipokea?
hamna. Mbona mimi yeye hakuwepo na maisha yangu alikuwa naenda, na nikawa na kila kitu ambacho mtu inabidi awe nacho. Kwa hiyo inabidi waelewe tu kwamba maisha yako yako mapenzi mapenzi, na ipo vitu vingine ni story ambazo huwezi kuzikwepa. Na tumeshaamua kuingia kwenye dunia ya umaarufu, inabidi tukubaliane na kila kitu. Unaweza kasikia Dulla Makabila analelewa, utasikia Dulla Makabila mchawi, yaani utasikia vitu vingi of course. Kwa hiyo sidhani kama ni tatizo.
Siku hizi shehe umekuwa mzungu sana, mweupe umepitiliza, unatumia mafuta gani?
Mafuta mimi natumia yale yanayowatumiaga, lakini tu kilichozidi hapo sio mafuta, kilichozidi ni pesa. Kwa hiyo ni hilo tu.
Kwa hiyo ukiwa na hela pia muonekano unabadilika.
Ya, ukiwa unakula kwa wakati, una uwezo wa kumaliza vitu vyako mwenyewe, umtegemee mtu, yaani hivyo yani.
Hautumii mkorogo kweli wewe Makabila?
Natumia.
Mkorogo aina gani? Wa shilingi 200 pale Karume au Mwananyamala?
Wewe kuna mtu atazamzam huyo, wanaitaka bomu. Bomu sio wanaita bomu.
Kwa hiyo shehe unatumia mkorogo.
Niache bwana Mambi bwana, anakuzingua mimi.
Sasa we Makabila, kwa hiyo ile Subaru inarudi.
Mimi bwana badilisha gari sasa hivi. Hii ya kwangu wenyewe ndio ikiwa nilikuwa nao, nataka niuze au niwaachie wadogo zangu, nataka nichukue gari nyingine hali ya siku si nyingi nitanunua gari.